Chanjo ya Uviko 19. Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima Agosti 3, 2021 amewaongoza Watanzania na wakazi wa Tanga katika zoezi la uzinduzi rasmi wa chanjo ya Uviko 19 ambayo imefanyika katika hospitali ya Rufaa Bombo. Malima akaagiza kuundwe timu ya kuhamasisha kwa kupitia waandishi wa habari ili kuweza kuhamasisha kila Mtanzania na mkazi wa Tanga kuweza kupata chanjo.
Naomba tuelewane kwamba dokta, tutakaa kwenye regional medical team, nitaisimamia mwenyewe, tuanze kufanya kampeni ya public awareness campaign kubwa, na wala tusimumunye maneno, tumwambie mtu jinsi lilivyo. Na mimi namwagiza rasi kwamba hawa waandishi wa habari kwanza wote wachome, kesha wao wawe wahamasishaji wa jambo hili. La kwanza. La pili, na kuombeni waandishi wa habari. Saa nyingine huwa tuna focus kwenye TV, sio kila mtu anaangalia TV. Twende mpaka kwenye radio hizi, radio za jamii. Twende kwenye machapisho. Na dokta, tutafute sponsors, mimi nitasimamia hili jambo. Tuchapishe machapisho tu ya kubandika huko makutani. Chanjo, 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 chanjo. Sasa kwa sababu chanjo zenyewe ni ndogo, hatuwezi tukamchanja kila mtu anayetaka. At least tuwe na frontline defense ya kukumbushana kunawa mikono, sanitizer, maji yanayotiririka, kupunguza kukumbatiana kumbatiana, vaa barakoa hizi na kadhalika. Yale mambo yote ambayo tulifanya mwaka jana na tukawa tuna defense system so strong, tuyarudie kuyafanya tena. Watu kama vile tumesahau kidogo, tukumbushane tena. Sasa hawa wanaopinga hii habari ya chanjo, mimi nadhani tuache tu. Jamani, kila mtu kwa imani yake, hili jambo lina Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo kubwa. Kila mtu kwa imani yake, hili jambo lina Mwenyezi Mungu. Wakati tunachukua tahadhari, tunapambana, pia tukumbuke sana kurejea kwa Mola wetu ili atusaidie kwenye jambo hili. Kila linavyokwenda linabadilisha sura. Kila linavyokwenda linabadilisha. Sasa hivi tuko kwenye variant hii ya Delta, lakini kuna wengine wameshaanza kudetect variant ya 4. Sasa sisi Tanga tuko comfortable kusema kweli. Hatukupata crisis kubwa kama ya miji mingine mikubwa, pamoja na kwamba sisi ni jiji pia. Lakini tuendelee kuhimizana.